Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe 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 una nguvu namna hii.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe Baba una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe Mesia una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Sijaona.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. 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 Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Sijaona kama wewe una uwezo kama huu. Sijaona kama wewe tena miujiza Baba. Sijaona kama wewe anayeweza kutuinua. Sijaona kama wewe. Sijaona kama wewe Baba, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe Baba, una nguvu namna hii. Sijaona.
Sijaona kama wewe nguvu namna hii.
Stahili milele Bwana. Umeinuliwa milele na hata milele.
Sijaona kama wewe
Umeheshimika milele na hata milele Bwana.
nguvu namna hii.
Umeinuliwa zaidi ya wote Bwana.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Sijaona aliye mfanyazi kama wewe. Sijaona aliye mlinzi kama wewe Bwana.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Sijaona aliye mtakatifu kama wewe. Kwenye maisha yangu sijamwona anayetenda miujiza aliye kama wewe Bwana.
Sijaona kama wewe Kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Sifa.
Moyo wangu unasema Bwana. Yesu astahili heshima na utukufu. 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 Yesu astahili heshima na utukufu.
Inua Bwana, inua Bwana, inua Bwana, inua Bwana, inua Bwana. Wewe tukuze Bwana, tukuze Bwana. Kwa sababu amekuwa ni Mungu mwema. Unastahili Bwana, unastahili, unastahili. Inua sauti yako mbele za Bwana. Tukuze milele na hata milele. Inua jina lake, inua jina lake, inua jina lake, litukuze jina lake, litukuze jina lake. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Baba wetu anastahili sifa za milele. Baba yetu anastahili kuinuliwa, anastahili kutukuzwa. Inua mikono yako mbele za Bwana, ukimpa Bwana shukrani. Inua mikono zako mbele za Bwana, ukimtukuza Bwana. Ni kwa sababu ameweza kuwa mahali wetu, ni kwa sababu ameweza kuwa ni baba wa baraka, ni kwa sababu ameweza kuwa mtakatifu wa ajabu. Ni nani aliye kama yeye? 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 Amekuwa kiongozi mwema, amekuwa ni baba wa baraka. Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda, nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda, nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Nakuinua Mungu wetu leo, hakuna kama wewe. Wakupenda. Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wetu leo, hakuna kama wewe. Wakupenda. Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wetu leo, hakuna kama wewe. Nakupenda.
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, hakuna kama wewe Baba, nakupenda. Nani kama wewe Baba? Nakuinua Mungu wangu leo, hakuna kama wewe Baba, nakupenda Bwana.
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wetu leo, hakuna kama wewe. Nakupenda. Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wetu leo, hakuna kama wewe. Nakupenda. Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wetu leo, hakuna kama wewe. Nakupenda.
Hakuna kama wewe Bwana, wakupenda. Hakuna kama wewe Bwana, wakupenda. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe. Nakupenda.
Kumbukumbu la Torati 8 kuanzia mstari wake wa 14 inasema ya kwamba jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutoshika amri zake na hukumu zote ambazo
Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kwamba Kumbukumbu la Torati. Asifiwe. Maandiko yanasema kwamba Kumbukumbu la Torati
Angalia, kwa utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo watakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila ulicho nacho itakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
itakapoongezeka na kila ulicho nacho
Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba utakapofika mahali